Unajua nimekutana like kama kuna seven beauty pageants zinazoendelea, namaanisha mashindano ya urembo kama saba au na zaidi. Kuna Miss Grande, kuna Miss Tanzania, kuna Miss Tanzanite, kuna Miss Tanzania na Miss Tanzanite, kuna Miss Africa Princess, kuna ile gani ingine ambayo ulikuwa unaniambia wakati nakwambia, niliona kuna kama zingine zingine pale.
Miss ziko nyingi. Naona umesahau Miss Tourism, Miss Bantu, Miss Earth, Miss University Africa, sijui tena.
Yes, Miss F, Miss University. Oh my God, like there's a lot of things. But this got me wondered, like kwa nini tumekuwa tuna mashindano mengi sana ya urembo right now? Na kwa nini hatuoni impact yake? Hivi hawa watu wanaendaga wapi baada ya hapo?
Kwa mimi binafsi yangu navyoona, kwanza mashindano yamekuwa ni mengi sana. Unajua zamani beauty pageants zilikuwa ni nyingi kama hivyo, maana kulikuwa kuna beauty pageant ya Miss Tanzania,
Yeah. Zilikuwa sio nyingi kama sasa hivi.
ilikuwa Miss Tanzania, Miss Universe, Miss Bantu na kulikuwa kuna Miss nyingine na sikumbuki ilikuwa inaitwa Miss nini, lakini ilikuwepo.
Yeah.
Hasa zile kubwa tatu ambazo zilikuwa zinafanyika zilifanya vizuri, ambayo ilikuwa ni Miss Tanzania,
True that.
Miss Universe, alafu ukaja Miss Bantu. Miss Bantu ikafanya vizuri, lakini baadaye ikaja ikafa tena, sijui wale waandaaji waliishia.
Bantu, yeah.
Miss Bantu ilikuwa inawapa nafasi wale watoto wenye
Mabantu labda like watoto wa hivyo siku hizi mchina imekuwa nyingi, sema wanashindwa kujua like which is which, kipi ni kipi.
big shape, shape kama za zile ambazo unazijua zinazoimbwa na Slay, ambazo ndo kama ya kwako.
Shape kama ya ehe.
Sasa walikuwa kama ya kwako, shape kubwa zaidi ya kwako, maana ilikuwa ndo Miss Bantu.
Please.
Lakini sasa katika zile events ambazo zilikuwa zinafanyika, nyingine zilikuja zikapotea, nyingine zikaja tena zikaendelea. Mimi so far nilikuwa naona shindano kubwa zaidi ambalo lilikuwa likifanyika hapa kwa Tanzania ni Miss Tanzania, kwa sababu Miss Tanzania ilikuwa inawapa platform wa dada warembo ambao walikuwa wanaanzia kuanzia umri wa miaka 18 mpaka kufikia 25, I think walikuwa wanapatiwa 25, kitu kama hicho.
Yeah. Of course. 25. Nakumbuka ile mambo ya sitemtem. Anyways, endelee, endelee.
Wachana City, wachana Malkia bwana.
Yeah.
So Miss Tanzania ilikuwa inawapa watu platform nzuri sana, na nafikiri hata sasa hivi ilikuwa inawapa watu platform, lakini sasa hivi kidogo kama wamelegea. I'm so sorry to say that.
No, but my question is platform nzuri by then, but right now kwa sasa hivi what, okay, ukiondoa Diana, mfano tuangalie recently Diana tulimwona yuko na project yake ya Dondosha Wembe, ambayo Diana eventually anajaribu kusaidia wale watoto wa kike wa Kimasai kuzuia ukeketaji na vitu kama hivyo, lakini this the rest of the Miss haya mashindano ya urembo, nataka sasa uniambie hizo platform ambazo unaziona tena.
Ndo nakuja sasa kwenye mashindano mengine ya urembo. Kwa sasa nilikuwa nakwambia mara ya kwanza Miss Tanzania tunaona ni shindano kubwa ambalo linatoa platform. Kwanza zawadi zilikuwa zikitolewa za mamiss. Unajua kuna Miss Tanzania alishawahi kupewa hadi nyumba. Unamjua ni nani?
Nancy Sumari, Tabata pale.
Nancy Sumari alipewa nyumba Tabata, exactly.
Yeah, of course. This day nimeenda pale Tabata, I'm like mtaa unaitwa mtaa wa Miss Tanzania.
Tabata kwa Tabata.
I was like, okay.
Yes.
Then
Kwa hiyo walikuwa wanawapa platform na apart from kumpa tu zawadi kubwa, lakini pia vile vile alikuwa anapata deals mbalimbali za kutangaza biashara za watu, deals nyingine za kufanya vitu vingine tofauti tofauti zinawajenga Miss Tanzania.
in short zilikuwa zinawajenga of course. Yeah.
Na tunajua Miss Tanzania wa zamani enzi hizo walikuwa wanafanya vizuri zaidi. Mimi nikikwambia Lili, Miss Tanzania kwangu mimi iliishia 2006. Ikaja ikafufuka tena 2000 na kipindi cha Wema Sepetu na akina Jokate ndio iliishia pale Miss Tanzania yangu.
Kipindi cha Wema Sepetu. Okay.
Alafu ikaja kuanzia Miss Tanzania yangu tena ikaja kuanza kwa Happiness Watimanyo.
So is this because you're telling me kwa sababu Happiness Watimanywa alikuwa na akili, kaongoza huko sijui Cambridge sijui nini, oh, what was so special about what was so special in
No, achilia mbali kuwa na akili kwangu kwa Miss Tanzania ilipoanza kufua kwa Happiness Watimanyo, kwanza ilikuwa inaamsha cha kwanza.
what is your definition ya mshamsha?
Alafu amsha amsha kwanza, Miss mwenyewe alikuwa amechaguliwa, apart from usomi wake pia alikuwa na upeo mkubwa wa kufanya ile Miss yenyewe inasikika, unanielewa?
Kipi labda?
Alipoenda kwenye Miss World pale alipoanza kuomba kura, tukaanza kuona kwamba no, alipoanza no, unajua kwa Happiness wanaomba kura, lakini kwa Happiness unajua tulikuwa tunaona progress kubwa zaidi.
And watu si wanaomba kura kila siku.
Mimi kwangu, kwa upande wangu mimi ilianza kufufukia pale, alafu ndio ikaja akina Diana na watu wengine ambao walianza kuja kwa, lakini kwangu ilikuwa inakuja vile kwa sababu wale wa nyuma walikuwa wanapewa platform kubwa zaidi.
Okay, walikuwa wanapewa.
Sasa
So you're trying to tell me right now hakuna platform kubwa zaidi,
yani ipo kwa sababu Miss Tanzania naona kama imelegea fulani hivi ambayo haiko sawa, haina coordination nzuri.
haina coordination.
Nafikiri sijui ni waandaaji au labda ni wadhamini wanakosa.
Inaweza ikawa kwamba waandaaji labda, do you think mtu akiwa amezeeka sana labda inaweza ikachangia labda kupoteza upeo kwa namna fulani katika mambo ya beauty pageant?
Hapana.
Because if you remember, mimi nimeona kajuzi wakati wanamsend off, I don't know kama it's the right word, wakati wanamsend off Julita, kamati ya Miss Tanzania, I felt like imekuwa na watu ambao umri Umeenda kidogo.
Kwamba akili zao kidogo hazifikiri karne ya sasa hivi, zinafikia karne zilizopita.
Nafikiri yes, walikuwa ni wazuri, waandaaji wazuri kabisa, lakini inaweza ikawa labda so kwa karne hii, so kwa kizazi cha sasa hivi cha .com.
Nafikiri mimi kwa mimi ninavyoona wale waandaaji ambao wanafanya wako kwenye kamati Miss Tanzania wanafanya vizuri, na umri kadri unapozidi kwenda ndio mtu anazidi kuwa na nani zaidi, ingawa wangetakiwa waingize watu wengine wapya waweze kuchangamsha kamati ili iweze kukua vizuri zaidi, kama walivyotaka kufanya ile kamati ikasogezwa tena baadaye sijui ikafa ije ikaja ikafanyaje.
Maisha yamebadilika kabisa. Yes. Yeah.
Kwa hivyo nilikuwa naongelea kama Miss Tanzania kwa sababu ilikuwa ni kitu kikubwa, kwa sababu tumeona ma Miss Tanzania wengi, kulikuwa kuna kina Angela Damas, kina Millen Magese, kina Nancy, kina Wema, watu ambao tayari ukisikia Miss yani unaona ni kitu kikubwa, unanielewa?
Of course. Yeah.
Lakini hapa katikati ukisikia Miss yule naye ni Miss Tanzania kweli yule, unakuwa unamshangaa.
I know, I know. Yeah.
Apart from hiyo Miss, hizi Miss zingine sasa zinazokuja, tumeona Miss Grand kwa mara ya kwanza imefanyika huko kwetu Tanzania. Walifanya vizuri ingawa kulikuwa mapungufu machache, lakini wakawa wamefanya vizuri.
Yeah, true that.
Kwa Miss Grand wenyewe wamekuja na policies zao na walitaka kufanya kitu fulani ambacho kitakuwa tofauti na Miss zingine kwa ajili ya kufanya mamisi wawe sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwa waandaaji, pageants zimekuwa ni nyingi, lakini waandaaji wanatakiwa wawe
Na criteria, vigezo fulani.
vigezo fulani ambavyo vinafanya ile Miss iwe na uzito mkubwa zaidi. Yaani ukisikia Miss Tanzania au Miss Grand Tanzania au ukisikia Miss University Africa au ukisikia Miss Bantu basi au Miss Tourism.
Yes. Miss African Princess. Yeah.
Unajua kwa mfano Miss Tourism watu wanaidharau sana. Unaona Miss Tourism usikie kuna uzito fulani. Yaani ukiona na ule mtu au yule Miss mwenyewe unasikia kuna kauzito fulani.
Okay.
Unanielewa? Hasa kwa hizi pageants zingine zinazokuja naona kama wanakuwa wanaziachilia achilia. Alafu achilia mbali tu hiyo, sio mbali tu, tuseme mbali tu sana. Kwa dada yangu Maria Sarungi.
Oh, by the way, shout out to her. Nimeona kwamba wanafikisha miaka 10 on Friday, tarehe 28 Miss Universe inafikisha miaka 10. Lakini tatizo langu mimi linakuja kwenye hizi mashindano za urembo, PR.
PR inakuwa ni ndogo sana
Of course nafikiri PR ndio inasababisha hizi, I mean, haya mashindano ya urembo yapoteze meaning. Angalia Miss Grand, nao Miss Universe, wanaojua ni baadhi, yani baadhi ya watu wa like, yeah.
ya watu ambao tena wachache sana. Kuna wengine hata mtu mwingine anafuatilia mitandao lakini hawezi Miss University Africa kwa mfano, yule nilikwambia Julita Kabete. Tukajiuliza huyu ni Miss Tanzania viti maalum au Miss Tanzania?
Viti maalum, yule ni mteja wa Swalha yule, alafu kama you don't know.
Ni mteja wa nimeona amevaa vitu vya Swalha. So nikajiuliza huyu ni Miss Tanzania viti maalum, shindano limefanyika lini? Unajua mimi mwenyewe binafsi yangu nakuwa nimeshtuka tu kumuona mtu anajiita Miss World Tanzania.
Yeah. Miss No, hajajiita. By the way, wewe ulikuwa huko kipindi kile huko kijijini.
Kwa naona kama anajiita kwa sababu sijaona progress nzima ilivyokuwa, mchakato mzima ndio unasema kwenye PR.
Yes, of course. Hakukuwa na mchakato, kulikuwa kuna viti maalum. By the time kuna mtu anasema eti Lisa na yeye alikuwa ni kiti maalum. Lisa Jensen.
Sasa ndio ile mambo ya kumchagua mtu ambaye kama hivyo vigezo vyao wanakuwa wanavitoa, labda kigezo labda huyu Miss Tanzania alikuwa na progress nzuri labda kwenye masuala ya labda nidhamu au vigezo vyao wanavyoviangalia wenyewe kama Miss Tanzania.
Yeah.
Lakini tunakuja kwenye swala zima la PR ambalo alikuwa analisema, masuala ya kutangaza kitu fulani kiweze kusikika watu yani kama ilivyokuwa zamani.
Yeah. Zamani, yeah.
Ukisikia ile Miss Tanzania unasikia kitu kizito.
Amshamsha.
Ukisikia Miss Universe unamwona Flaviana Matata na kipara chake hichi hapo, unanielewa?
Yes.
Unasikia kitu fulani kizito, unanielewa?
Yeah.
Kwa hivyo tunataka PR ya Miss iwe kama Miss ya zamani ilivyokuwa, ili tusikie uzito fulani.
Money kwa, yeah. Lakini the difference hivi it needs to be better. Like
Sasa hivi unasikia kama kitu cha kawaida sana, in which sense inatakiwa kitu kizito.
kawaida sana, yeah.
Yani kwa mfano kama sasa hivi mtu ukimtajia kitu kama tutoke labda kwenye mambo ya beauty pageants, umtajie mtu kama Fiesta, mtu anasikia Fiesta, anasikia uzito fulani, yani anasikia tamasha kubwa linaleta watu wakubwa.
Fiesta, yani amsha fulani.
Sasa nataka kusikia Miss Yes, kwa sababu PR yake inafanyika vizuri na inafanya vizuri na mambo yanakuwa ni mazuri.
Of course ni msimu. Yeah.
So kwenye Miss Tanzania pia inatakiwa kitu kama hicho, mambo yakae vizuri, tusisikie tu mara mtu katolewa mara kawa picked up. Sawa, hiyo ni vigezo mimi mnavyoangalia, lakini katika huo mchakato mzima mfanye basi katika huo mchakato watu waone mpaka huyu Miss alivyopatikana. Watu sijui wakakurupuka tu wakashangaa, wanasema huyu vipi tena Julita, labda ni viti maalum au labda fulani alikuwa ni viti maalum or something like that. Tusikie mambo ni mazuri, hata wakija airport wanapokelewa sasa kama shangwe zinazofanywa na wasanii wa Bongo Flava kama akina Diamond au akina Alikiba au watu wengine.
That's right.
Tuwafurahie. Kama unakumbuka Nancy Sumari alipokelewa na sijui Mama Salma Kikwete, kitu kama hicho.
I can't remember, by the time, yeah, some of us.
Alikuwa yes, unaona vitu kama hivyo. Miriam Odemba alishawahi kupokelewa tena na rais na mke wa rais. So tunataka vitu kama hivyo, amsha amsha kama hizo tuzisikie, tuzione, ni kitu kikubwa kwa Miss Tanzania au Miss zingine zote kama Miss Grand au Miss Bantu au Miss Tourism or whatever.